Bwana, mimi niko poa. Niambie dadangu.
Umeshaitangaza ngumi ya Pelesu Pelesu?
Yaani Pelesu Pelesu ushafanya kazi. Niliwaambia haiwezi kutoka Katari. Ikaja airport imeshuka Tanzania. Tumeipokea airport kuileta Arusha kwa sababu ya Ali Mama. Afu leo imponye mtu inakuwa masiara mzee.
Anaitwa Alibaba bana.
Huyu ni Ali Mama.
Kwa nini?
Ndio maana jana nikamwonyesha kerubu, nikamwambia kama mke wangu nyumbani.
Mwenyewe amemind umempiga, bali amesema ulikuwa na amemind na watu wanakuchukulia poa, kuchukulia hatua yoyote, na lipi la kumwambia?
Na kama anataka ujeuri tena nimfuate kwao Moshi. Kesho nataka nikale sikukuu Moshi. Nikale kisusio kwao. Akileta ujeuri nampigia kwao. Kwa mke wake na ndugu zake wote hapo hapo.
Takriban amedondoka mara tatu, umemdondosha mara tatu. Ile siri ilikuwa ni nini?
Bwana, hiyo Pelesu Pelesu huwa hainaga papara mzee. Pelesu ni kitu cha kumwangalia binadamu mwenzio jinsi anavyocheza. Kwa hiyo MANDONGA katengeneza akili mpya. Wengi walikuwa wanajua MANDONGA ni mtu wa kurukaruka, anacheza na washabiki. MANDONGA sasa hivi ni mtu wa kutuliza discipline. Wewe piga jabu inakupokea. Ila angalia nini kinatokea.
Amesema yupo tayari kurudiana hata kesho.
Umechukua muda gani?
Bwana, sio huyo tu. Saidi Mbela yuko huko anauza chipsi. Mpaka leo anaongea kauli hiyo. Ila mimi kazi yangu akirudia ni kuwaua. Kwa sababu watakutana na ngumi mpya ambayo yenye gharama kubwa imetoka Urusi.
MANDONGA. Nyingine hiyo, nyingine. Inaitwaje hiyo?
Kuna ngumi zinatoka Vietnam, zinatoka Urusi. Majina yake siwezi kuyanadi kwa sababu kazi ya Pelesu Pelesu imeisha leo.
Inaitwaje hiyo nyingine? Sasa namna ambavyo umechukua maandalizi ilichukua muda gani? Yeye amesema amefanya maandalizi wiki 5 dhidi yako.
Bwana, mimi sijafanya maandalizi yote.
Wewe kweli?
Sina bondia namfanyia maandalizi. Mimi sasa hivi habari ya mjini, MANDONGA mtu kazi, mimi nafanya matangazo tu.
Matangazo ndio yanakupa maandalizi.
Napiga matangazo, nikitoka kwenye matangazo naenda kucheza golf na fresh mind.
Wanasema hivi umepigana na mtu ambaye umri umeenda sana. Vipi unawaambiaje watu wanaosema hivyo kwamba Alibaba ni mzee?
Mimi siangalii mzee wala kijana. Yoyote anayopita mbele ya MANDONGA mtu kazi, ngumi anayokutana nayo inatakiwa imhukumu. Sababu wengi wamezoea kusema MANDONGA ni mzee wa maneno mengi tu.
Anasema umebebwa, anasema umebebwa Alibaba.
Nitaendelea kubebwa kwa sababu ya mdomo wangu. Nadhani hana mdomo ndio maana abebwi.
Baada ya ushindi huu, pengine kuna bondia yote ambaye unamtarajia kupambana naye?
Bwana, Tanzania sina bondia mwingine yote zaidi ya kumtaka Hasani Mwakinyo tu. Mimi na keka zangu na Hasani Mwakinyo. Nataka nimuonyeshe Tanzania kuna mabondia professional, kuna mabondia wanapiga ngumi, akili wanayo kwa taifa kuu la Tanzania.
Ulishawahi kusema kwamba unamtaka Dullah Mbabe, vipi ipo na inatakikana iwepo?
Wewe Dullah Mbabe kilaza tu. Msalamu nishamwambia akae atizame kauli zangu na nukuu vizuri, akishoboka mbele nafunga domo lake lile lulu kabisa.
Vipi ya Mwakinyo? Ulizungumza pia.
Na kazi na Mwakinyo, Mwakinyo kimbia mechi.
Kimbia wapi bana, walikaa kikao.
Hakuna kikao feki. Mwakinyo wajibu, wanajibu vilaza. Bondia anaomjibia ni meneja mgonjwa.
Wewe unasemaje kuhusu Mwakinyo?
Sasa leo napigana na meneja, napigana na Hassan Mwakinyo.
Wewe unamtaka nani hapa?
Bwana, mimi sasa hivi nakula vizuri na enjoy. Kuna kampuni inanimiliki sasa hivi, Magic Builder International inanimiliki Karim MANDONGA. Kwa mwezi nachukua milioni 3.
Sasa MANDONGA.
Kuna kampuni Mo Green ambayo inatangaza dawa yake ya bwana, sasa hivi bosi ujue.
MANDONGA. MANDONGA.
Kuhusu Dula, Dula alisema wewe ni ndugu yake, unamtafutia lawama tu. Una lipi la kumwambia?
Dula kwa undugu wetu ni undugu wetu na dokta ni baba yetu. Kwa hiyo tunapigana, akishapasuka mmoja anakwenda kwa Lobby One Farmers, tunatibiwa na maisha yanaendelea.
MANDONGA alikuleta mjini Shabani Kaoneka. Leo amechezea hapa uwanjani. Ndugu yako, besti yako.
Shabani Kaoneka kama hajanileta mjini.
Ah bana.
Shabani Kaoneka kilaza, nimemtoa kijijini nimemleta mjini.
Tunafahamu alikupiga.
Na ndio maana kafeli, sikiliza, kunipiga kanipiga. Ila kosa alofeli baada ya kunidharau mtu nilomtoa mjini. Aliacha ngumi yule Shabani Kaoneka. Kapigwa na Selemani Kidunda, kasema apigani ngumi tena, anaenda kulea familia. Yeye mwanamama yule, yule ni mtoto wa kiume, lakini kaenda kulea familia. Nimemtoa polini Mbagala huko, nikamrudisha kwenye ngumi. Baada ya kunishinda kunipiga mimi, haitakiwa ongee maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nimempiga MANDONGA, naomba sasa hivi bondia yote atoke mbele hivi na hivi na hivi, mapromoter angemsikia.
Leo kabila Shabani Ndaro kachezea.
Ila akakosea, analalamika.
Unamwambiaje?
Hata hii asingeshinda kwa sababu angeshinda bado angelalamika.
Amesema alikuwa anaumwa malaria karibuni siku 8.
Sio malaria, anakuelekea anakufa.
MANDONGA, MANDONGA.
MANDONGA, baada ya kushinda pambano hili, labda kiuchumi unaenda kupata mafanikio gani?
Kwa sababu kama huyo Kaoneka bado ananiplan. Mimi namsaidia hela kula 20,000 nampa, namsaidia hela kula.
Kaoneka unafanya nini? Hebu rudia.
Namsaidia hela kula.
Nani huyo?
Shabani Kaoneka.
Hebu zungumza kwa sauti.
Yaani namsaidia hela kula 20,000 30,000 nampa Shabani Kaoneka.
Shabani nani? Kwa siku ngapi?
Baada ya kuona anatia huruma, analia kwenye mitandao. Ndio maana Tabia 9 alimwimbia nyimbo.
Alimwimbiaje?
Sulimuona ile wanamuita MANDONGA, anaanza kulia. Kumshinda nimeshinda mimi, lakini mchoko na mwingine. Wewe mtoto wa kiume, muombe Mwenyezi Mungu akupe nafasi kwenye maisha leo ili upate pesa.
MANDONGA nje ya box Jana timu yako imeshinda bana Young Africans. Unazungumziaje ushindi wenu dhidi ya Azam FC?
Mimi hapa kuhusu habari za Yanga siwezi kuzipa appreciate. Mimi natoa appreciate kwenye taifa la Tanzania, timu ya taifa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambao wanaongoza taifa hili la Tanzania. Siwezi kuwapa pongezi watu wengine.
Wapi timu yako?
Yaani sina timu ya hivyo.
Si Yanga tunafahamu.
You know me Yanga Africa.
No.
Yeah, you know me Yanga Africa. Naweza nikaongea lugha ukastuka leo MANDONGA ndio naongea lugha. Yeah.
MANDONGA, Firi anataka kurudiana na wewe, huyu Alibaba anataka kurudiana na wewe.
Alibaba anakuelekea anakufa tu. Leo wenyewe nimemchezea kiutu uzima. Pelesu hujamfanyia kazi ipasavyo. Wewe umeona kutana kigongo anakaa chini. Ningeendelea kufosi na muua yule mzee. Ndio maana nikamwambia cha kwanza
Kongo alipigana na kina Matumla
Matumla nani bwana wewe?
bondia wa zamani.
Sasa hivi Matumla mimi siwezi kumuita jina lolote zaidi ya kumuita kocha wa mabondia. Mwalimu alibondia professional mkongwe.
Ila anaweza kukufundisha hata wewe.
Yaani yoyote mimi nanifundisha.
Okay.
Kwa sababu kocha wangu mie hajaicheza ngumi.
Alibaba analalamika kwamba umemsukuma sana kwa ushinguni.
Yule sio Alibaba bwana. Anaitwa Ali Mama.
Sema umebebwa na yeye ameonewa na majaji.
Kwani jana sikaa kibao yule? Kwani nimembahatisha kile?
Alafu kina Muma anasema kwamba alikupiga kibao.
Ndio nimemwelekeza na leo nakupiga tena. Sio kibao tu.
Anakutaka tena hata kesho kesho kutwa.
Hasa kama ananitaka yule Saidi Mbelwa muuza chips anasemaje?
Said Mbelwa alisema anataka mrudiane na nilimfanya naye mahojiano.
Naona brand tena washakuwa wote waoga kwa sababu gani? Bondia akipigwa kimoja anashindwa kuongea. Wewe mwana bondia gani huyo? Anaambiwa kila akiojua. Wewe Saidi Mbelwa uliambiwa bwana Karim MANDONGA mtu kazi ana ngumi ya ndoige. Na leo kakupiga unasemaje? Wewe niacheni mimi kwanza nipumzike dakika 10. Huyo bondia huyo. Bondia kubali matokeo.
Kwamba mapumziko kidogo.
Karim MANDONGA, tumeona baada ya ushindi kuna saluti ambazo ulikuwa unazitoa kwa mashabiki na mbwembwe mbwembwe zile, tafsiri yake ni nini unapopambana?
Yeah. E bwana, ile appreciate kwenye taifa zima la Tanzania. Yaani ile saluti nikiamini jeshi linaongoza taifa la Tanzania. MANDONGA si mwanajeshi ila naitii nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nikatoa saluti kwa wananchi wote wanaoangalia ngumi kwenye vingamuzi, wanaoangalia ngumi uwanjani na waandishi wa habari na wote waliobakia. Nimetoa saluti kwenye nchi hii.
MANDONGA unafunga mwaka kivingine.
Mimi sio mwaka tu, namaliza mwaka kwa sababu nimeshushwa na Mungu, mimi sijazaliwa. Mimi yatima adeki naitwa.
Yatima?
Yatima adeki, no father no mother.
Wewe ni Yesu kwa hiyo.
Mimi nimeshushwa na Mungu mzee.
Kama alivyo Yesu.
MANDONGA, mwaka 2022 rekodi zinaweza zikatambua kwamba wewe ndio star maarufu na mkubwa kuliko wote Tanzania. Hilo unalipokeleaje kwa mwaka huu?
E bwana, hilo kwanza nalipokea vizuri, alafu Watanzania wote wakao kijua MANDONGA mtu kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14, oya, rais wa Kenya ananipokea. Naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na nasaini kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya.
Kuna ngumi nyingine huko ina jina jipya.
Hiyo ngumi itazaliwa mpya.
MANDONGA, mwisho kabisa,
Inazaliwa upya kwa sababu kuna ngumi za Urusi, kuna ngumi ya Vietnam. Haijashuka BAKATA imefanya kazi leo.
baada ya Peres Peres inakuja ngumi aina gani?
Yaani baada ya Peres Peres Watanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inayokuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kipolo. Hiyo ni hatari ngumi.
Sawa MANDONGA.
Inatoka Urusi hiyo na moja inatoka wapi?
Sawa
Vietnam.
MANDONGA, kwa takwimu na kwa namna ambavyo Watanzania wamekupokea, unahisi unastahili kuwa star zaidi kwa mwaka 2022?
Sio na staili. Sawa Tanzania, Karim MANDONGA mtu kazi.
Karim MANDONGA ni nani?
Karim MANDONGA mtu kazi ndio sawa Tanzania.
Mwaka 2022.
Hakuna yoyote. Nimekwambiaje sitaji majina, ila hakuna yoyote zaidi ya MANDONGA mtu kazi.
Mwambie neno moja mashabiki.
Nikipita kokote na haribu hali ya hewa. Nikipita kokote na haribu hali ya hewa. Nachafua hali ya hewa. Yaani wanasemaje? Kazi ni kipimo cha utu. MANDONGA kipimo cha taifa.
MANDONGA ni nani?
Kazi ni kipimo cha utu, MANDONGA kipimo cha taifa. Ila kuna kampuni ambayo inamstiri MANDONGA, KC, nayo hiyo bosi yuko Ulaya huyo. Huyo anashushia ji mzima.
MANDONGA wa Ulaya, MANDONGA wa Katari.
E bwana, ni shida tu MANDONGA mtu kazi.
Nikushukuru sana.
Na ndio maana nikiwa naongea na mitandao, MANDONGA anajisikia raha, pumzi nayo ya kutosha, nayo power. Hivyo fikiria mzee akiojiwa, anaweza kuongea kiki kama MANDONGA? Atakufa. Nawashukuru sana media, Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi yenu.
Hamna noma MANDONGA.
Pokea vizuri.
Huyo ni Mwajuma cha Upepo anaitwa. Huyu ni Mwajuma cha Upepo.
Ndio kitu yako hii.
Umepata pisi gani?
Huyu Mwajuma Upepo, huyu Mwajuma cha Upepo wanasema hivi,
Pisi yako hii? Pisi yako.
Kula ushibe MANDONGA, kazi yako ngumu.
kula ushibe MANDONGA kazi yako ngumu. Naijua hiyo.
Pisi yako hii.
Yaani huyu sio poa, ni mtu namkubali, ni
Pisi yake kali.
Una mke
msanii wangu wa ukweli, yani namkubali, sio poa.
Mimi naambiaje? Kula ushibe MANDONGA.
Kazi yako ngumu.
MANDONGA amekula ameshiba.
jopolea.
Ya.
Amekula ameshiba.
Jopolea.
Huyu ni msanii wangu.
Umekula na kazi yako imekuwa ngumu.
Huyu nimekula nimeshiba, afu kazi yangu ngumu.
Nani nimeiona?
Kwa hiyo huyu sio mchumba wangu.
Mnatuchanganya.
Nikwambie huyu sio mchumba wangu.
Huyu ni sister wangu ambayo yuko katika brandi ya taifa la Tanzania. Huyu ni mwanamuziki anaitwa Mwajuma cha Upepo.
Mwajuma cha Upepo.
Habari ya mjini hiyo.
Mwajuma anasema wewe yeye ni pisi yako.
Amekubali.
Ni pisi yake. Kwani pisi yake mbaya?
Ya.
Unatuchanganya.
Na niliwahi
Pisi yako.
Unatuchanganya.
kumwambia, nilimwambiaje? Kula ushibe MANDONGA, kazi yako ngumu. Na leo nimekuja Arusha.
Kitu gani?
Nimeona ilianza Ndoige, lakini kataka nione ile PELESU PELESU itakuwepo.
Sasa mnatuchanganya.
Lakini PELESU PELESU nimeiona.
Halima.
Kauli yangu imetimia, kula ushibe, kazi yako ngumu.
Halima, mtueleze wewe MANDONGA umempendea nini?
Yaani MANDONGA nimempendea kazi yake. Unajua mwanaume kazi, afu na kazi nimeiona na amekula akashiba. Na kazi yake ngumu nimeiona. MANDONGA mtu kazi.
Unaambiaje warembo wanaomsogelea MANDONGA?
Yaani naambiaje, yaani warembo wamsogelee, lakini sio kwa ubaya. MANDONGA ni mtu mzuri, mtu anajua kazi yake. Wanasemaga MANDONGA maneno mengi afu kazi hakuna. Lakini tulia kwanza, kaa kwa kutulia. Hapa tupo kazini, si unaelewa? MANDONGA amefanya kazi. Wanasemaga MANDONGA maneno mengi lakini kazi hakuna. Lakini leo amedhihirisha Tanzania, amedhihirisha Arusha na Peak Time mzima, acha inyeshe tunasemaga.
Wewe majukumu yako kwa MANDONGA ni yapi?
Majukumu yangu kwa MANDONGA, mimi kama msanii wake na kama ndugu yake, kama piskali yake, piskali ya Peak Time, sio ile kura ushibe.
MANDONGA kazi yako ngumu.
Ndo kauli yetu, unajua hiyo.
Naijua hiyo.
MANDONGA alikuwa ashashiba kabisa.
Na amekula ameshiba, sio umeelewa?
Watu wakiingia mtandaoni wanakupataje? Waelekeze mtandaoni wanakupataje?
Mwajuma cha Upepo mtandaoni, Instagram, YouTube, Mwajuma cha Upepo.
Sasa Mwajuma cha Upepo mnatuchanganya.
Basi
Yaani pisi ya MANDONGA tafsiri yake ni nini?
pisi ya MANDONGA kwa sababu kwani MANDONGA si ndo MANDONGA?
Ni mwanaume huyu afu mwanamke.
Afu ni mwanaume si mwanamke, kwani kuna ubaya?
Ubaya hamna kwa kweli.
Hakuna ubaya.
Haipingwi hiyo.
Hakuna ubaya.
Haipingwi, sheria ni hiyo, ni moja.
Yaani haipingwi na ikataa hiyo.
Mimi naambia Watanzania wote wale washibe,
MANDONGA mbona kama mwembamba hivi afu wewe bigi?
MANDONGA, mke wako kwenye mahojiano alisema hivi, hataki pisi yote msogelee MANDONGA mtukazi mume wake.
sio kwa ubaya.
Yaani kwamba hivi nikiwa kwenye kazi, mke wangu namjua hapa.
Mimi namfahamu.
Amjua tupo kazini.
Yuko hapa. Hayupo hapa eh. Mara nakaa nyumbani na dadaka. Sasa huyu sawa na mfanyakazi mwenzangu. Napopanga mipango na mfanyakazi mwenzangu, mke wangu inamhusu. Basi MANDONGA mtu kazi, Mwajuma cha Upepo.
Haimuhusu na mimi mume wangu haimuhusu. Kula ushibe.
Kazi yangu ngumu, naijua hiyo.
Cha Upepo, kula ushibe.
Je, MANDONGA mnatuchanganya nyinyi?
Msanii, tupe vesi ya MANDONGA. Tupe vesi ya
Kula ushibe MANDONGA, kazi yako ngumu.
Naijua hiyo.
Kula ushibe MANDONGA, kazi yako ngumu.
Naijua hiyo.
Kula ushibe MANDONGA, kazi yako ngumu.
Ishia hapo hapo, sawa sasa. Naijua hiyo
Naijua hiyo.
Nasema kula ushibe wa Tanzania, kazi yenu ngumu.
inatosha. Ngumu.
MANDONGA sasa ni mpya, sio MANDONGA yule mlomzoea kupigwa. MANDONGA
Mimi
Asante sana.
sasa anapiga.
niseme tu watu wasikariri.
Safi.
Oi.